Cha kurekebisha au cha kupongeza, cha kushukuru, karibu.
No, ninashukuru sana kwa mapokezi niliyopata. Nashukuru sana kwa mapokezi niliyopata na sikutarajia. Nilijua nitapokelewa, lakini sikuwa na ile picha. I want to be very very honest. Yani kwamba nilijua nitapokelewa na nilijua nitapokelewa na wananchi, lakini ile picha kwamba wananchi watakuwa kwa kiwango kile kwamba barabara Kia Arusha ifungwe masaa 3, mimi kwangu ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sikufichi, hii heshima iende kwa Mwenyezi Mungu. Lakini naomba nitoe clarification ya jambo moja. Clarification ya jambo moja, na hili ni jambo linalohusu bodaboda. Narudia tena, bodaboda ni umaskini na umaskini laana. Hakuna kupepesa macho hapa. Bodaboda ni umaskini na umaskini sio jambo jema. Hao watu wanaumia. Leo mimi sasa hivi na message katika msafara wangu, kuna mtu amevunjika mabega mara mbili, amelazwa Mkuranga. Nikiwa Canada mimi nimeona watu watano ama watu sita wamegongwa gari hapa Meru, sio? Wamekufa. Nilikuwa nasoma takwimu za Uganda. Uganda watu wanaokufa na bodaboda kwa siku ni mpaka watano mpaka 50, majeruhi pamoja na kufa. Tanzania hapa kuna hodi inadili na watu wa bodaboda. Bugando kuna hodi inadili na watu wa bodaboda. Muhimbili kuna hodi inadili na watu wa bodaboda. Serikali imekosa solution ya vijana, ndio maana wanawaencycle huko kwenye kazi ambazo hazina maana yoyote. Bodaboda inaua macho. Hawa vijana unaona wanaendesha leo bodaboda, wape miaka 15. Bodaboda inaleta kifua na limonia. Watu wote waliokuwa Mererani miaka 20 30 iliyopita walikuwa wanaendesha pikipiki ndio wagonjwa, ndio clients wa Kibong'oto hospitali, kwa sababu upepo unaua mbavu. Bodaboda inaumiza mgongo. Manake ni kwamba ukiwa na serikali inayojali huwezi kuuita bodaboda ni usafiri wa public. Bodaboda sio usafiri wa public, ni serikali imeshindwa, serikali imefeli. Bodaboda sio usafiri kabisa wa public, serikali imefeli. Watu wanakufa kila siku, watu wanaumia kila siku. Hakuna mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba hata bodaboda wanapata leseni. Mimi hapa sasa hivi naweza nikaondoka na nyie, nikaingia benki nikachukua hela, sijui kuendesha pikipiki, nikanunua pikipiki kwenye duka la Mchaga, nikaanza kuendesha pikipiki wakati sina leseni. Hakuna hata utaratibu wa kuregulate kutengeneza mazingira safi ya hawa watu. Watu wanaendelea kufa. Unaacha kuwasema kwa sababu ni kundi kubwa, unawaambia hapana, mmefanywa kuwa maskini. Na mimi siko hapa kuja mimi sifanyi kazi hii kwa kumfurahisha mtu. Nafanya wito huu kupigania generation inayokuja. Watu wamefanya maskini. Mtu anaamka saa 11 alfajiri, analala saa 7 usiku, anapata shilingi 7,000, ana mke na watoto, anatakiwa kulipa bili ya maji, anatakiwa kulipa bili ya umeme, ana insurance, anavunjika mguu, wanaanza kuchangishana kwenye magrupu ya WhatsApp. Serikali inajua hili tatizo kubwa, haijatengeneza hata utaratibu wa kuwa na special insurance kwa ajili ya bodaboda. Wanakufa, wanaumia, wamekuwa vilema. Bodaboda imetengeneza vilema wengi, bodaboda imetengeneza mayatima wengi, bodaboda imetengeneza mayatima wengi. Hii kazi, hii sio kazi. Hii sio kazi. Hii sio kazi. Lakini kwa nini imekuwa kazi? Huko kwenyewe zinakotoka hakuna usafiri wa bodaboda. Huko China, sijui Marekani, hakuna usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo mimi ninachosema, serikali inatakiwa iwatoe watu katika umaskini kwa kubuni mipango mbalimbali na maendeleo mbalimbali mashambani, viwandani, waweke uwekezaji. Hawa vijana wote watoke wakaajiriwe katika shughuli ambazo moja zitakuwa hata na kinua, na zitakuwa hata zina NSSF. Bodaboda anawekaje NSSF? Anaamka saa 11 alfajiri, hata kufanya parenthood hawezi. Kijana anayefanya biashara ya bodaboda masaa 17 kwa siku, na mke ni mama ntilie. Hawa watu hawawezi hata kufanya malezi bora kwa watoto wao kwa sababu hawana muda wa kukaa nyumbani. Unafikiri kesho kesho itakuwaje? Hawa watu lazima waambiwe ukweli kwamba mmefanywa kuwa maskini na umaskini laana. Na hii ni kwa sababu ya CCM. Sisi kwa sababu nchi zote zilizofanikiwa hazijafanikiwa kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu, zimefanikiwa kwa sababu watu wamefikiria. Sasa mimi nimesema na narudia tena, kazi ya bodaboda sio kazi. Nilishtuka na niliogopa na moyo wangu uliuma nilipoona idadi ya bodaboda inazidi kuongezeka. Sio ushuhuda mzuri unapoona vijana wenye degree, wenye masters, waliomaliza la saba wanaendelea kuwa bodaboda. Sio ushuhuda mzuri. Na kama kati yenu kuna mtu anafikiri huo ni ushuhuda mzuri, huyo mtu naye amelogwa na anatakiwa maombi, kama ule nabii mwingine ambavyo tunafanya mpango wa kumwombea tutakapoanza operation.
Asante.
Mheshimiwa, jana tulikuwa nao bodaboda moja.
Hawa ni pocket ndogo ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao wanatumika kurasimisha umaskini. Kuendelea kupigia debe swala la bodaboda kama usafiri wa umma ni kurasimisha umaskini, na watu wetu hawezi kuendelea kuwa maskini, kwamba wanaathirika macho, wanaathirika vifua, wanaathirika migongo, pesa haiwatoshi. Alafu nasema sisi wengine tunajenga nyumba. Nyumba gani? Yaani nyumba gani? Nani hilo nani dabo? Dabo. Kwamba wamefanywa kuwa maskini mpaka wanaona room moja ni nyumba. Yaani tumefanywa kuwa maskini na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kujenga nyumba sio, yani kujenga nyumba sio sehemu ya muujiza. Kwa sababu hakuna binadamu anatakiwa kuishi nje. Kujenga nyumba ni basic. Yaani kimsingi nyumba ni hitaji muhimu la haki za binadamu. Serikali inatakiwa kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na nyumba, ana maji, ana umeme na ana kazi. Sasa ukiona hata nyumba, kuwa na nyumba ni ushuhuda. Ama kuvaa suti ni ushuhuda, maana yake kuna shida.
Labda pengine mheshimiwa, wewe unataka bodaboda yani kwa nchi nzima kusiwe na bodaboda kabisa au?
Nasema hivi, bodaboda sio usafiri, sio public transport. Inaua watu. Jamani, watu wanakufa. Muone nyie. Kwa mbona hamna huruma nyie?
Kwa hiyo bodaboda zisiwepo.
Zisiwepo, alafu serikali itengeneze mazingira ya kazi. Mtu alipe mshahara, aende kiwandani afanye kazi, alipe pension, alipe kila kitu. Siku ya mwisho ni benki gani inaweza ikamkopesha mtu akisema mimi ni dereva bodaboda?
Labda kuna zile sehemu za kuwahi haraka haraka zinahitaji bodaboda, na sio kila sehemu inafikika kwa magari, hata kama uwe na hela kiasi gani.
Hakuna.
Kwa hiyo kwa nini usishauri kuwe na bodaboda chache, watu wafuate sheria, kuliko kusema kwamba bodaboda zisiwepo kabisa nchi nzima, wakati ni usafiri ambao hata wewe kuna wakati ukimaliza kampeni unapakia unakimbia nayo.
Kamanda, takujibu kwa ufupi sana. Hakunaga cha kuwahi haraka haraka. Taifa linatakiwa lijenge miundombinu kila mahali paweze kufikika kwa utaratibu ama kwa usafiri ambao ni salama kwa watu. Nchi hii ina uwezo wa kufanya hivyo, ina rasilimali, ila imekosa viongozi wenye maarifa. Kazi ya bodaboda sio usafiri wa umma. Wote hawa wanaotetea, nimemwona Kitila Mkumbo, mtu wa ovyo kabisa. Mwambie mtoto wake akaendeshe bodaboda, si issue. Hao wote wanaotetea bodaboda hao. Mimi nasema bodaboda haupasi kuwa usafiri wa umma. Hawa vijana wanapaswa maisha bora zaidi ya bodaboda.